Unaweza ukadhani kwamba biashara ya kuuza manati hapa mjini ni ngumu na haina wateja. Moja kwa moja EATV saa moja inakukutanisha na Vitalis Paul ambaye kwa sasa ni mkazi wa Mwanza na anafanya shughuli ya kuuza manati katika viunga vya hili jiji la Dar es Salaam. Ni zaidi ya miaka 9. Moja kwa moja anakusimulia jinsi biashara hiyo ilivyomtoa kimaisha. Mwanahabari wetu Florian Godwin akiwa jijini Mwanza ameandaa ripoti hii maalum na taarifa hii ikiwa huko huko mkoani Mwanza.
Hii 15 mzee.
Katika jiji la Mwanza ambapo shughuli za biashara zinashamiri, Bwana Vitalis Deus anaona fursa isiyotazamwa na wengi. Vitalis ni mkazi wa Shinyanga, lakini amehamishia maisha yake kwa muda Mwanza kwa ajili ya biashara hii. Anasema amewekeza kwa dhati katika biashara ya uuzaji wa manati kwa zaidi ya miaka 9 sasa.
Mtu labda amefuga kuku, ana njiwa, labda kuna wadudu sasa au wanyama wanaokuja kumendea wale kuku, kwa hususan mwewe, vicheche, tumbili. Mtu amepika chakula chake pale, sasa tumbili anapita na kile chakula. Sasa manati akiwa nayo inamsaidia kwa sababu manati itamfukuza yule tumbili kwa urahisi.
Ingawa kazi hii inakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo kudharauliwa na jamii, Bwana Vitalis amekuwa mfano wa kuigwa katika kutafuta mafanikio kupitia juhudi zake binafsi.
Kikubwa ni kupata hela. Bodaboda anataka apate hela. Yoyote anayefanya biashara nyingine anapata hela. Sasa kama napata hela na niko peke yangu wakati mwingine, kwa nini siendelee na hii kazi?
Katika maisha kuna methali isemayo usikate tamaa, kila gumu lina mwisho wake. Hii ni kauli ambayo Bwana Vitalis ameichukua moyoni mwake. Ingawa amekutana na dhihaka kutoka kwa baadhi ya watu wanaodhani kuwa kuuza manati ni kazi isiyokuwa na thamani, yeye anaichukua kuwa ni kazi inayobeba heshima yake.
Lakini kwa sababu ni changamoto, naye alikuwa hajui, labda anataka kujua, basi hiyo ndiyo changamoto kubwa. Na unaona kabisa kwamba nimeuzika, sababu nilikuwa nategemea huyu mteja kaniita nikauze, kumbe yule mteja anataka kuniuliza, wewe ndo unaishi kwa manati, labda una kazi nyingine. Nikiacha siku mbili tatu napigiwa simu na wateja wangu wazee kwamba mzee, yani mimi huku nahangaika, tumbili wananisumbua. Sasa haina budi, kabidi na niendelee nayo tu.
Wateja wa Bwana Vitalis wanaweka wazi jinsi manati hizo zinavyowasaidia katika masuala ya ulinzi na hata kutumia katika mapambo ndani ya nyumba na magari yao.
Wafanyakazi wengi wanatoka kazini saa 10. Kwa hiyo anafika ile saa 11 amekaa pale kwenye garden yake amerelax pale, anatungua tungua ndege pale. Muda mwingine tumbili akipita hanaye.
Unajua sisi mazingira sometimes unaweza ukawa unakaa pale nyumbani sio rafiki, vijana tembea tembea sana. Kuna wale vijana wale kama wakatanyavu wale, ukutana nao wale pale kama ni usiku, unaweza tu kanani ikawa kama silaha, yani ukaitumia kama silaha.
Kama mwizi akija, unakuwa ni silaha yako ya ulinzi, kwa sababu manati haina kelele kama mshale, ilikuwa ni silaha tosha. Kama kicheche, mwewe akija, kwa hiyo ilikuwa inatulinda. Hata kwa kibaka akija, ni unamchapa tu.
Kupitia mapato anayopata, Vitalis amewekeza katika familia yake kwa kusomesha watoto, kujenga nyumba na hata kuweka akiba kwa ajili ya siku zijazo,
Kuna mmoja yuko form 6 na wengine bado, wengine wako form 1, form 2, form 3, wako wengi, wengine shule ya msingi. Kwa hiyo watoto wanapata fursa nzuri ya kupata hela au kuwalipia ada kutokana na hii biashara.
bila kujali aina ya kazi wanazofanya. Florian Godwin, EATV Mwanza.
Naam, ndivyo kazi zilivyo. Watu wengine wakionekana hapa.